Wakati mzee wako anajiandaa kuvaa sweta pale bwana Jemedari ili aje katika mic hapa tupambane. Yanga wanaeleza hawajavunja mkataba wote. Kwanza unakubaliana nao hii taarifa yao au vipi mzee wa Jambia? Tuanze na wewe.
Mkataba wa masikitiko.
Au unaweka pembeni.
Huo unaitwa mkataba wa masikitiko.
Eh bana, kwani kuna mapambano hapa eh?
Manake shughuli ni pevu kwa sababu tulikuwa tumewasikia SportPesa. Yanga wamejibu na wao.
Na leo naona na ukitaka kuamini kama shughuli ngumu, leo umevaa fomu ya refa.
Ndo na leo umevaa
Si unajua marefa ya zamani wanavaa nguo nyeusi.
mimi nimevaa ya referee na yeye pia bwana Jemedari kavaa ya referee na kamanda Jeff Lea kavaa ya referee.
Ndio. Bwana Jemedari.
Mambo mabadiliko.
Engineer Hersi ana maswali matatu tu kwenu nyinyi wachambuzi.
Ndio.
Wewe mzee wa Jambia,
Ndio.
wewe Jemedari Saidi pamoja na wewe kamanda Jeff Lea, mna maswali yenu matatu tu mnaulizwa na engineer. Haya hapa.
Swali la kwanza, wakati SportPesa wanatoa maelekezo ya SP Score, SP Score ni kampuni ya wapi, imesajiliwa wapi, inafanya biashara gani, ili na Yanga atakapoivaa kifuani ananufaika vipi? Hilo la kwanza. Baba, la pili, walivyoielekeza pia Yanga iweke kampuni ya Visit Tanzania na kuwaita siku ya pili waje kuzindua jezi. Hiyo Visit Tanzania ni initiation za SportPesa, wao wanahusika vipi kwenye hilo jambo ikiwa hili jambo liko chini ya wizara? Walihusisha wizara na wizara ikaiwasiliana na Yanga kufanya hilo jambo, hakuna. Jambo la tatu, kama nafasi ya SportPesa kukaa kifuani ni mali ya SportPesa absolutely, kwamba haiwezi kukosea. Lini walishawahi kuipelekea Yanga under 17 kampuni ya kuiweka kifuani kama mbadala?
Haya, nani anajibu maswali ya Engineer Hersi?
Sasa hapo anaposema kwamba under 17, kwani si inajulikana kwamba swala la betting haliruhusiwi kwa watu wenye umri chini ya miaka 18?
Aanze nani? Haya, lakini kwa mujibu wa mkataba wanaanza kuidhamini zote timu zote zile, yani timu zote zile zote ni SportPesa.
No. Yeah.
Lakini mbona hawajaipangia under 17 kwamba wavae kampuni ambayo wao, kwa sababu hairuhusiwi, kwa sababu si hairuhusiwi kisheria, na kwa sababu wao wametoa mzigo mpaka wa timu ile ya vijana.
Kwa sababu hairuhusiwi. Kwa sababu hairuhusiwi kisheria. Yeah. Kwani
Sasa twende pole pole
mimi nataka nikujibu swali hilo, nataka nikujibu swali hilo.
bwana kamanda.
Kwani SportPesa ambako kwenye mashindano ya CAF si anatoa hela au atoi?
Ndio.
Si anatoa hela SportPesa?
Maulidi tuwaache wajibu maswali matatu.
Lakini haonekani kifuani. Sio?
Ndio.
SportPesa anatoa hela, yani mmefuzu pale hatua ya makundi pap bwana, kuna bonus yenu hii hapa.
Shewa. Yani wewe na wewe pia unamuuliza Engineer Hersi.
Kwani SportPesa? Manake kuna sio tunakumbuka hata Yesu kuna vitu alikuwa anamuuliza na yeye anawajibu kwa maswali kwamba, na hii ni style nimejifunza kwa ndugu yangu Huruma hapa pia. Twalibu alikuwa akisema juzi kwamba SportPesa naye anatoa hela kwenye hatua ya makundi ambako haonekani.
Kwamba
Hiyo imekaaje na?
Haya. Na wewe una swali au unajibu maswali ya Engineer Hersi?
Of course na mimi nitajibu kwa maswali. Yeah.
Sawa.
Nitajibu kwa maswali kwa sababu binafsi nilitegemea ile press release ambayo Young Africa wameitoa. Nilitegemea kama ingekuja kunijibia maswali yangu yote ambayo niko nayo. Lakini badala ya kunijibia maswali yangu imeenda kuniongezea maswali. Unaelewa, kwa sababu nilitegemea katika maelezo yao yote walioyatoa wangetupa na vifungu vya sheria ambavyo vinamtoa SportPesa kwamba ingawa ni main sponsor wa club, lakini once tukija huku kwenye mashindano ya kimataifa mkataba kati ya Yanga na SportPesa unavunjika.